After we finished that part of throwing shade, we're back in the building.
Wait, I'm wearing shades.
In the building, we're killing time like nobody's business. 35 Select right now. Na hii ni time ya kuwatambua wageni ambao tuko nao studio. Easy like that. Wajitambulishe kwenu ili muweze kujua ni kina nani. Maybe it was your neighbor once in a lifetime, huwezi jua.
What's up with you and neighbors though?
I know, man. I love my neighbors. I love my neighbors.
Like I know na majirani, like unawezekana ni jirani yako.
I love my neighbors. Yes, tuanzie pale.
Na poa, sawa. Ladies first hapa, utambulisho.
Devo.
Devo.
Yep.
Anaitwa Devo Black. Karibu sana Devo. Na hapa?
Wewe Sambo Mtambo.
Ipi sasa? Wewe.
Sambo Mtambo, wewe is just a sign.
Ah, so okay.
Yeah.
Sambo mta yale.
Scoot, scoot. You know, stuff like that.
Yeah. Yeah, hivyo.
Montana. Yeah, I go by the name Montana.
Ha.
Huh? You know what I mean?
Kwa tunaambia so, ha. How is your new song?
Baddest.
So ha, introduce your song.
Obio.
Wese.
You know what I mean? Stuff like that.
Yeah.
Oh, karibuni sana kwenye 5 Select. This is how we do it. So, we trying to know.
Devo, karibu sana. Baada ya ukimya wa muda mrefu, ukaamua mwaka huu tena urudi tena.
Asante. Kabisa, asante.
Kwa nini? Ukimya ulikuwa unatokana na nini?
Ulikuwa unatokana na kazi nyingi, majukumu. Yeah.
No, nice. So ngoma mpya umetuletea kwa mwaka huu, hii ndio inafunga mwaka huu, si ndivyo?
Yeah. No, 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 haifungi mwaka. Kutakuwa kuna ngoma nyingine baada ya wiki 2 nafikiri. Nataka tu nione hii itaenda vipi, mapokezi yake, then nitaachia kabla ya mwaka kufunga. Yeah.
Video inaonekana ni kali sana na watu wangependa kujua labda umespend yani budget ya shilingi ngapi kwa mwanamuziki wa kike mpaka hiyo video imekuwa tayari, audio imekuwa tayari na vitu kama hizo.
Video ni pesa nyingi. Si umeona, wewe una director ni Ivan, director mkubwa, location in Zanzibar, watu walisafiri, vyakula, nguo, makeup, imetumia pesa nyingi yani.
Do, hatari sana.
Imetumia pesa nyingi.
Ile neno la kwanza alisemaje? Wewe, wewe, wewe.
Wewe. Yeah.
Ni muziki gani?
No, you're saying it so with mafua.
It's soft.
Afu mbona unanionea mimi na mafua yangu lakini?
Try it without mafua. And try it.
How? Yaani mwenyewe natamani niyatoe haya mafua.
Then say it.
Aya, sikia. Nitoe haya mafua alafu nitasema.
Let me leave me alone.
So nyimbo muziki gani unakutambulisha mzee?
Hip hop, rap.
Hip hop.
Yeah.
Ooh, rap. Can you freestyle?
Yeah.
Oi, Jacob. Do the thing, man. Do the thing. We need some freestyle. We got to do the thing. You know what I mean, though? Like, yes.
What are you doing?
I don't know, man.
I'm trying to vibe with you, lakini nimekwama hapo katikati.
Jacob, I'm waiting for you. Is it Jacob? Yeah. All right.
Whoa, yeah, Sambo Mtambo here, cheki never flow, ay.
Super vitu, it's right.
Sambo Mtambo mimi toka TDT, nipo na dama na huyu nigga wangu T, yeah.
Hey.
EATV ni 5 select, Sambo Mtambo nikinyosha na nyosha so trace, ay. Nimetoka 6 record Pluto 6, Sambo kila kona waga mimi nipo fiti, yeah. Hii bwana Ijumaa mimi napita natambaa kwa mdundo na nang'aa, yani safi, harakati ni katikati, nimenyoa ila analast.
Hey.
Yeah.
I love it. Thank you kwa kutaja mafua yangu.
Oh, mi nakumbuka kwenye 5 Select events zile.
Right.
Yeah.
Naona kama sasa hivi kama umepunguza kasi za flow nini.
Eh. Za flow.
Yeah, I remember back then it was good.
Yeah.
Au kwa sababu umeshatoka shule.
Amna, nafanya sana bado. Nafanya. Sema nipo chuo sasa hivi.
Okay.
Nakumbuka nilikutana nikiwa 6, form 6.
Yeah, from 6, yeah.
Yeah.
So
Hivi unahisi unaweza ukajifananisha labda na hip hop artist gani ambaye anafanya vizuri sasa hivi? Kwenye flow zako, yani mistari, michano, punchline. Bado.
Sina, no, sina yani sijawahi kuangalia mtu wa kujifananisha naye, though kuna watu wengi nawakubali.
Kama nani?
Kwa Bongo kuna Jaiva. Nani? Gaddafi Country. Yeah, hapo kwenye flow, ila yani kuna flow, kuna mistari, kila unajua rap ni yani ndani ya rap kuna vitu vingi, mtu atapenda flow, mtu atapenda unaandika nini.
Yeah.
Yani kuna vitu vingi mtu anaweza kupenda ndani ya rap, kwa hiyo siwezi kusema ni kwamba mtu mmoja ndo
true that, true that.
Yeah. Ah,
ananipa kila kitu nakubali.
Okay, harakati za muziki. Technically hii ni ngoma ya ngapi ambayo inakuweka kwenye platform officially?
Officially. Kwa video nahisi ilikuja na kundi la Pluto 6, ni video ya kwanza.
Yeah, nakumbuka. Yeah, true that.
Hii kwa kama mimi ni video ya kwanza.
Ni single as solo. Je, umetoka au bado upo kwenye crew ile ile?
Yeah, so nipo nao.
Upo nao? Why umeamua kufanya solo tracks hivi?
Yeah, nipo nao bado.
Au wanakuchelewesha? Unajua kuna wale watu ambao wanachelewesha harakati.
Amna. Hata yani kwamba mipango yetu ilikuwa unafanya kazi za kundi, kundi lilikuwa limemute, wewe unapata chance ya kufanya kazi kama wewe.
Okay.
Umeona? Na pale kuna cameras, kuna studio ipo, kwa sasa ni wewe mwenyewe na
Yeah. Shout outs to Pluto 6, you guys, for letting this guy do his solo thing.
yeah.
He might not come back.
Yeah, but
Wow, izani kama niseme kudondoka na mchongo ambao uko mezani pia time hapa zile. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hapa. Shout out kwa watu wote ambao wame log in na wana take show hii. Ni sehemu nyingine tena ambayo inabidi tupate zile nafasi ya kutazama zile video ambazo zimetufikia mezani kwa siku ya leo kutoka kwa wale wageni wetu, tukianza na ladies first. Ngoma inaitwaje?
yes.
Ngoma inaitwa True Love.
Okay.
Yeah.
Director amefanya Ivan.
Umemwimbia nani? Director ni Ivan.
Yeah, amefanya Ivan.
Umemwimbia nani nyimbo? Kwa mkweli tu.
Hapana, nimeimba, ni feelings tu nimeziachia, ni true love ni
Ulikuwa unamfeel nani hiyo True Love?
hapana, yani sio kama unavyofikiria wewe.
Mimi nimefikiria nini jamani na mafua yangu haya, mimi na hata akili ya kufikiria. Mimi nimewaza tu, nimeuliza.
Ni katika uandishi tu nimejikuta niandike sasa hivi True Love basi.
Ume true love. That is so cute. That is so cute.
Yeah.
Okay.
Lakini tena na hip hop kwanza sasa hivi and boom kubang, yeah?
Ngoma inaitwaje?
Yeah. Ngoma inaitwa Umenielewa, Umenielewa?
Ah, ni swali yani.
Umenielewa. True that, true that, true that.
Yeah, ni track ambayo nimeamua kuplay ile part ya sanaa katika jamii, yani kuongea na vijana, kuonyesha mitazamo yangu na kuwaweka katika njia fulani hivi ambayo ipo sawa.
Nice.
Ni kati ya vitu ambavyo vifanyiki sasa hivi mimi nimefanya kwa.
True. True.
Yeah.
Director ni nani wa hii video?
Director ni Albert Joe, ile imefanyika six record pale pale, ni
Alright, true that.
True
Oi,
wana studio pale.
sana.
ni time ya kupress play. Hii hapa.
Yeah.
Yeah. Umenielewa? Wewe.
This is six record.
Au umeelewa? Najua mna his amna jira fox, ila mkononi umeshika gold. Amini ulicho nacho masikio close. Kilo nachoamini kitakuita boss. Sambo Mtambo.
True that, true that, true that. Umenielewa na ngoma ambayo umetoka kuicheki right now. Mimi nataka kujua ni nani hasa ambaye umemlenga kwenye hii ngoma actually.
Umenielewa? Au umeelewa?
Who are you sending a message to?
Kwa vijana ambao wapo mtaani na hawana chochote wanachoamini zaidi ya hii system iliyopo kwamba school then nitachukua cheti nitawapelekea mabosi wataanza kunipa do, nitapata nyumba, gari, afu maisha niishi hapo. Yeah, nimewalenga sana hao na
Wewe you don't believe in that. What do you believe in?
siamini sana katika hicho. Mimi naamini katika kitu ambacho ninacho, kwa sababu Sambo alivyokuja hapa alikuja na purpose yake, umeona? Kwa hiyo unatakiwa ujijue nini unacho ndani. Mimi kama mimi na business na music ndio kitu ambacho
Na yeye sio kwamba ndo hicho alicho nacho ndani kwamba asome apate cheti chake aende aonane na mabosi apate hela then afanye kazi na nini na vitu kama hivyo.
unajua umekuja duniani lazima uwe una kitu unakifanya duniani, lazima ukifanyie kitu jamii, umeona?
Si ndo hicho unachokiongelea mimi kwamba amekuja duniani kwa ajili ya kusoma na kutafuta kazi na vyeti vyake na vitu kama hivyo.
Talents, elimu, ugunduzi.
So what are you trying to tell him kwamba aachane na hivyo afanye
Kila unachosoma wanafunzi.
Achana na hiyo
nini?
Zigzag. Kuna hela nyingi kwenye vumbi.
Kwa sababu sio kosa, ila sasa ni wengi ambao wapo hivyo wanaenda kwa mabosi, na sasa hivi watu wengi wanaangamia, hawana kazi, ila wajue watu walio invest pia ni wale wale ambao walitoka class na wengine wakaamua okay, ngoja ni invest kwa, na washawishi vijana kwamba waandalie vijana wengine, waandalie vijana wengine sehemu ya kuingia au wanaoamini katika vyeti vyao, ila ni wote tuna 100% tunaamini katika vyeti.
Sasa hivi una 24, unachoamini sio dini wala malengo. Hujui ulichobia, pray alone nani? Umefanyia nini duniani? Sasa unasoma.
Okay.
Nikwambia ukweli,
Naam.
Utafanyia nini unachosoma?
ujumbe wako hujafika.
Ukifa tu achia ulichosoma.
Na mimi kama kijana, mi najichukulia kijana. Kwa kama mimi sijakuelewa, mimi nahisi kama watu wengi sana kina Vanilla wengi hawajakuelewa kwenye hii ngoma.
Kwanza kina Vanilla na ndo kabisa.
Wakina Vanilla ndo hatujakuelewa wengi sana, umetuacha sisi.
You know what I'm saying? I'm like
Yaani ukiweka you know what I'm saying, na ukiweka nikivua hii miwani, nikifuta na makeup bado nakuwa Mwajuma ile bado inakuwa sijamuelewa, unajua. Alafu sidhani kama ni it's a very good message kutuma out there, ukizingatia kwamba watu wengi sana wana influence watu wasome, wapate elimu na kutafuta nani. Na I'm a bit disappointed kwa mtu ambaye ametoka shule ku preach na kuimba nyimbo kama hizo. Kwa jibu lako la nyimbo yako, Ni hapana, hatujakuelewa.
Na kuna yani kwamba kuna mengi yamezungumzwa humo, kuanzia picha za nyuma na vitu nilivyoviongea ni zaidi ya vyeti na nini.
Fresh.
Alright, okay, true that. Oi, ni time ya kupress play ngoma nyingine pia ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo. So don't go anywhere, sit right there, sit tight.
Yeah.
It's about that time.
Yeah, bana.
Yeah. Give me Dina Ganza Libe. Devil. Macho yalichoka kuyatoa machozi, moyo ulijuta kuyajua mapenzi. Macho yalichoka kuyatoa machozi, moyo ulijuta kuyajua mapenzi.
Sasa mimi nahisi aka ka budget ka hii video atakuwa huyu mzungu anahusika huyu.
Hapana jamani, mimi sinafanya kazi, kwa nini ahusike?
Eti bro, unaonaje?
Unajua kwa
Hapana, hiyo ndo maana ya true love.
Ila mi nahisi
Hapana, mimi
Tuzungumze.
ngoja kwanza, lakini kama amekataa mwenyewe unajua tu silazimishi.
nakataa. Hiyo ndo maana ya true love.
Mimi tumesema.
sema unajua kibongo bongo, yani sisi tunaangalia kama bongo
Mbona bongo wako wengi?
Sema oya, Blodi, mimi naenda Zanzibar.
ambao sema sawa.
Na mimi nakutafuta true love.
Wewe ukienda Zanzibar umkisi mtu yoyote, wote anakukisi wazee sasa.
Nakutafuta true love. Nakutafuta true love, nakutafuta.
Yaani utaenda unakuta kibibi kizee, kibibi anakuta binti.
Sasa vibibi, kwani kama kuna vibabu siku yako kuna kibibi. Hiki kibabu kitakuwa kimekuja na kibibi. Oya, design kama video ambazo zina battle kwa siku ya leo pia zinahusika. Fanya kama unazipigia kura Bad Boy on the low, alafu pia B one the cool anakuambia so me so.
So miso.
Yes, hizo ndio video ambazo tumeziplay kwa siku ya leo, brand new videos. Uweze ukaendelea kuzirequest kupitia Fire Select na EastAfricaTV.
Kabisa.
Bonge moja ya video ideas ni nzuri kama ulivyoona video ya kwanza, location ni moja, lakini message ilitoka kama ilivyotakiwa kutoka. Alafu pia video ya pili, it's all about true love, you know what I mean?
Shout out to the Mzunga.
I love.
Oh, yeah, break.